Kilimo cha ndizi ni mojawapo ya kilimo chenye faida iwapo mkulima atazingatia hatua zinazofaa katika ukulima wake. Katika eneo la Nziu Wote, kaunti ya Makueni, tunapatana na Pascal Kisongoa ambaye amekuwa mkulima wa ndizi kwa muda.
Kwa majina ni Pascal Kisongoa kutoka Nziu, Makueni County. Mimi ni mkulima wa mandizi.
Ndizi zimegawanywa katika aina mbili kuu, ikiwemo zinazopikwa kama matoke na zinazoliwa kama matunda zinapoiva. Vilevile zikigawanywa katika aina mbalimbali, ambapo mkulima hushauriwa kuchagua aina ya ndizi inayofanya vyema katika eneo lake.
Ndizi ziko aina tofauti tofauti kulingana na eneo, lakini hapa tuko na William, tuko na hii ng'ombe, type zingine kama vile kwa lugha ya mama tunaita munyilia. Mostly hiyo tunaipenda kwa sababu inatumika wakati wa kwenda watu wanaenda kununua bibi nayo.
Katika upanzi wa ndizi, mkulima huchimba mashimo ya kupanda yenye kina cha futi 2 kwa 2 na umbali wa mita 2.5 kutoka shimo moja hadi lingine. Baada ya kuchimba, mkulima huyaweka mbolea ili mimea yake ikuwe na afya.
Katika ukulima wa ndizi unapanda suckers. Suckers kutoka kwa ndizi yenye imezaa. Unatoa suckers, unachimba shimo ya 4 by 4 foot. Alafu unachanganya mchanga na mbolea, unaifunika mpaka 3/4, unapanda ndizi yako hapo. Alafu unachimba kashimo hapo katikati ndo unapanda. Unamwagilia maji.
Baada ya kupanda miche yake, ndizi huchukua muda wa miezi 8 kabla ya kuanza kutoa mazao yake. Mkulima akishauriwa kulimia migomba ya ndizi na kunyunyizia mimea hii wakati wa kiangazi.
Ndizi huchukua muda wa miezi 8 kukomaa ndo ianze kuzaa. Alafu wakati wa kuzaa bado ndo inatoa suckers huku kando kando, ambazo hizo suckers pia zinaweza zaa pia. Kazi kubwa kwa mandizi ni kuweka tu rotuba na maji, na pia na soko yake ni mzuri, inalipa vizuri. Na ni rahisi kumaintain mandizi compared to matunda zingine.
Baada ya kuvuna zao la ndizi, mkulima huweza kuuza kama tunda au kupika ikiwa mbichi kama matoke.
Soko ya matunda haishi, na kila wakati matunda zinaliwa, na lazima atapata chenye anataka. Bora tu atie juhudi zake na ataona matunda.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.